Asante sana. Mimi ni mbunge wa Kathiani, which is a neighboring constituency, Bwana Riggy G. And nimesikia Deputy Governor akisema niko na wageni, lakini wale sio wageni wetu, wale ni intruders. Those are intruders in my constituency. Na Your Excellency, ni ukweli nimechelewa kidogo kwa sababu nimekuwa nikisikiza ground pande ile, nijue nini inaendelea. Nimesikia pale wameleta askari wengi kuliko wananchi. Sasa kiongozi ambaye anaogopa wananchi, huyo ni kiongozi wa aina gani? Lakini wakati nimeingia kwa kanisa, nimesikia mumesema, na Biblia hata nimesoma pale, inasema kuna yule mwovu ambaye anakuja kuiba, kuua na kuangamiza. Na sasa ndio nikajiuliza, kwani mmejua wako kwangu leo? Kwa sababu ukweli ni kwamba ameiba mali ya Wakenya, ameua watoto wa kwetu. By the way, yule kijana anaitwa Rex Masai ambaye aliuawa ni wa hii constituency and in fact a very close neighbor and also a close neighbor to where the president is today. Kuna kijana anaitwa Erickson Mutisia ambaye pia alipigwa risasi akauawa. The very first one to be shot outside parliament. Pia yeye ni wa Kathiani Mitaboni, mahali rais yuko. Kuna kijana wa miaka 17 aliuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba. 17 years old, kijana wa form 3 akapigwa risasi. Sasa yuko pale, sijui hiyo vitu atajibu namna gani. Nimejiuliza nikaribie pale, nikasema hata kumshika mkono inanishinda, kwa sababu mimi sitaki mkono yangu ishike damu. Alafu kama ni kuangamiza, ameangamiza masomo, ameangamiza mambo ya afya. Sasa tunasema tu wao waendelee na mambo yao, sisi tuendelee na yetu. Mzee wa kanisa, nimesikia umetuimbia mambo ya talanta. Mi nakuambia tu hata hapa ukiangalia hapa iko talanta mingi sana. Kwanza talanta ya uongozi ya kupeleka Kenya na mbele, mimi naiona hapa na iko hapa leo. Mwisho kabisa, nataka tu kupeana salamu za watu wa Kathiani. Hebu mnipee salamu ya watu wa Kathiani. Ikiwa pale nje unajua hii salamu tunasema nini? Ati tunasema nini? Sio mimi nimesema, si ni nyinyi. Your Excellencies, mtanikubali tu nitambulishe wale viongozi tuko na wao kwa sababu we have a very long day na kule nje hatutapata nafasi, we will only wave to the people. Lakini wakiwa hapa kanisani, ningewaomba tu waje hapa mbele tuwajue. Wale wabunge ambao tuna serve nao National Assembly, tafadhali muje hapa. Na unajua Machakos Town tuko na representative. Kwa hivyo representative wetu wa Machakos Town kuja hapa.